Mama, tafadhali, nilikuwa nakuomba nilipie tu hizi miezi mitatu. Awamu ya pili nitalipia mwaka mzima. Kuna mambo tu hayapo sawa. Nakuomba sana mamangu uweze kunisaidia. Nianze tu kwa kulipa miezi mitatu. Then awamu nyingine nitalipia mwaka mzima kama unavyosema. Nakuomba mamangu. Hapana binti yangu, nyumba yangu huwa sipangishi. Tofauti na mwaka mzima. Yaani natakiwa ulipie mwaka mzima ndio nikupangishe nyumba yangu. Siwezi kupangisha miezi miwili mitatu. Alafu mwisho wa siku tunaanza kutafutana. Yaani kila baada ya mwezi au miezi miwili au mitatu tuanze kutafutana. Mimi huwa napangisha mwaka mzima. Ukishindwa basi enda kutafuta pengine, kwa sababu mimi nasomesha. Hizi nyumba nategemea kusomesha watoto wangu. Sasa nikishalipa mwaka mzima angalau hela inakuwa inaonekana. Lakini hela ya miezi miwili, mitatu, haitawezekana kabisa. Haiwezekani. Mimi siwezi kuanza kutafutana. Sisi zimefika miezi miwili nianze kukutafuta, tuanze kupigizana kelele. Hiyo biashara binti yangu huwa siifanyi. Cha kukusaidia nakupa wiki moja. Ukae, utafute namna. Ulipie miezi 6, wala hata nusu mwaka basi. Kwa utafakari. We, akakupiga kibao na akakusukuma. Kwa hiyo ndiyo kawaje sasa. Na Azam alichukua uamuzi gani baada ya kuona amekusukuma na kukupiga? Hebu niambie, Azam alichukua uamuzi gani? Nakwambia Azam alichukia, aliumia, utafikiri kapigwa yeye tena mara tatu. Alimsogelea yule binti, akamsukuma, akampiga vibao, akamsukuma tena. Yaani hadi mimi nilianza kumwonea huruma yule binti. Jamani, Azam ananipenda. Hafa akaanza kumwambia sasa maneno haya, unanifuatilia kama nani? Nishe kukutamkia mimi nakupenda? Mimi nampenda Diana. Diana ni kila kitu kwangu. Nakwambia nilivyosikia hivyo, nilikuwa na maumivu ya kile kibao, nikaanza kufurahi moyoni mwangu. Yaani moyo wangu ukajaa furaha. Hakika nimepata mwanaume, kama ni mwanaume nimepata. Si jamani nilikuaga wapi tu. Azam ananipenda jamani. Jamani. Yaani furaha nilionayo nashindwa hata nielezeje jamani. Ila basi tu. Kama ndio iko hivyo. Mwenzangu na bahati. Ni kweli ana mapenzi mazito kwako. Yaani ameamua kumtamkia live kwamba anakupenda wewe. Wewe ndio kila kitu kwake. Tena ametamka maneno hayo mbele yako. Sio kwa upendo huo jamani. Na inaonekana yule binti hajawahi kutamkiwa chochote. Ni bahati iliyoje jamani kwako Diana. Diana wewe umeulamba sana tu kwa kweli. Yaani namshukuru Mwenyezi Mungu, kama ni mume nimempata jamani. Tena mwanaume wa ndoto zangu, mwanaume nilikuwa namtamani kwenye maisha yangu. Hakika siwezi kumwacha. Nitamng'ang'ania, nitampenda. Bahati iliyoje hiyo jamani. Shemeji, vipi tena kulikoni? Maana nilikuwa nachungulia dirishani, mara naona huyu analia, mara huyu anasukumwa. Afu binti aliyekuja hapa, sijui ndo sababu, yaani hata sielewi elewi. Hebu niambie shemeji yangu, kulikoni, kumetokea nini? Na mbona umechukia hivi?
Shemeji wewe acha tu. Yaani nashindwa hata nisemeje kwa kweli. Nimeshangaa huyo binti huyo unasema amekuja saizi anaitwa Tereza. Sina mahusiano naye kabisa hata kidogo. Na hatujui kuongea kitu chochote kile kuhusu mahusiano. Ghafla tunashangaa tunaongea pale na Diana. Tunaagana ile kuagana, si unajua shemeji tena. Basi tunaongea vizuri ile namkumbatia tu. Tunaachana hivi, mara nashangaa anatokea mtu anamsukuma Diana, anampiga kibao. Nikastaajabu nikasema nini tena hiki? Afu mtu mwenyewe hakuna hata mahusiano ya kusema kwamba labda ni mtu wangu. Alafu mbaya zaidi anaanza kuongea kwamba ananipenda, Mara ameshindwa kujizuia, nisimfanyie hivyo, nisifanye nini sasa? Kwa hiyo kaniudhi sana kwa kweli huyu binti, kaniudhi sana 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 hadi nashindwa kuelewa. Basi tu shemeji yani.
Kwa hiyo unataka uniambie shemeji hujawahi kumwambia neno lolote lile, hata kwa kumtania tu, hata kwa bahati mbaya kuwa unampenda? Haujawahi?
Hapana kabisa shemeji. Hapana kweli, siwezi kukuongopea. Kati ya watu ambao siwezi kuongopea kwenye mambo yangu haya ni wewe shemeji. Shemeji, wewe ni mtu mwelewa sana, na mara nyingi umekuwa ukinishauri na ushauri wako unakuwa ni mzuri sana kwangu. Sasa sijawahi nakwambia, ni mtu ambaye nafanya naye kazi ofisi moja, isipokuwa tu nilivyofika pale ofisini, yeye ndo mtu alinipokea, ndo mtu alinielekeza baadhi ya vitu. Kama unavyojua, unapofika kwenye ofisi lazima kuna vitu tunakuwa huvifahamu, hata kama una taaluma kiasi gani, kila eneo lina utaratibu wake. Basi sikuwahi hata kuzungumza naye chochote kile kuhusu mahusiano, na sijawahi hata kumtamkia, hajawahi hata kunitamkia. Nimeshangaa mno shemeji, kwa kweli. Mimi naona kama nimeonewa, naona kama nimeshambuliwa na Tereza.
Basi mimi nilishindwa kujizuia, nikawa nimemsukuma, nikamnasa kibao, nilishindwa kuvumilia, hasira zilinijaa. Yaani baada ya kuona wanakumbatiana bila hata aibu tena mbele yangu, wanabusiana tena mdomoni. Azamu wangu yule jamani. Yaani mimi nilikuwa nimeenda pale kwao namsubiria, kumbe alikuwa ameenda kuvinjari na mwanamke. Yaani wameshinda huko wote, wakaona haitoshi, wakakaribia pale kwao, wakaanza kufanya yao mbele yangu mimi. Nilishindwa kujizuia rafiki yangu, nikajikuta nimefanya hivyo vyote. Naumia sana, nampenda sana Azamu, potelea mbali, liwalo na liwe, mimi ndo nilifanya hivyo. Hasira zilinijaa sana. Azamu wangu, Azamu wangu jamani. Pole sana Teleza, Teleza, kwani huyo mchumba wako unaye kwenye mahusiano kwa muda gani, na huwa mkikutana huwa anakuahidi vitu gani? Niambie Teleza tafadhali, una mahusiano naye kwa muda gani na huwa anakuahidi nini labda? Kwa kweli hajawahi kuniambia chochote na hatujawahi kukutana kabisa, labda kwa kuwa huwa tunakutana pale ofisini namwelekeza kazi mbalimbali, maana pale ni mgeni, hana muda mrefu anafanya kwenye ile ofisi ninapofanyia mimi kazi. Mimi ndo nilitokea kumpenda kutokana na jinsi alivyo handsome, ana tabia nzuri, mchapakazi. Nilitokea kumpenda sana, lakini hajawahi kunitamkia kama ananipenda. Mimi ndo maana nikaona nisimwambie kwanza, niende kwa wazazi wake nikajitambulishe, nikawajulie hali wazazi wake waweze kuniona, ili niweze kurahisisha Azam aweze kunipenda. Na nilikuwa nimeenda kwao, ukweli kabisa hajawahi kuniambia kama ananipenda. Nilikuwa naogopa hata mimi kumwambia kuwa nampenda, lakini nampenda sana Azam. Teleza naye ni wa maajabu kwa kweli. Sasa mtu hajawahi kukutamkia, hamjawahi kuwa kwenye mahusiano, hujawahi kumtamkia chochote kuhusiana na mapenzi. Yaani unanisimulia haya yote, najua hata mlikuwa kwenye mahusiano, kaamua kukufanyia haya yote, kumbe hata sio hivyo. Teleza, yaani hapo naye kwa kweli umechemka. Hapo rafiki yangu umedandia gari kwa mbele. Maajabu haya. Ukisitaajabu ya Musa utayaona ya Firauni.
Nilikwambia kuwa hiyo meseji unayoituma ni mbaya sana kwetu, lakini hukunielewa. Sasa nadhani unaanza kuyaona matunda yake. Angalia nilichofanyiwa saizi. Mtu anajiamini anakuja kuninyoa kwa nguvu, tena ananinyoa kwa wembe, wembe isiyokuwa na makali. Huyu mtu anajiamini sana. Nesi kuna mtu amemtuma kwa ajili ya kunitelekeza mimi na kunitupa jela, na nahisi amefanikiwa, lakini yote ni kwa sababu ya ile meseji yako ulomtumia.
Ulikosea sana kumtumia Amina ile meseji, maana ulivyomtumia kumbe alikuwa na mtu pale, akamwonyesha yule mtu, yule mtu akamefanya utaratibu wa kuwajulisha wenzie. Angalia sasa, natokaje kama sio kwenda kuozea jela tu. Mkuu, naomba unisamehe sana bosi wangu, ni kweli na kile nilikosea, lakini huwa ni utaratibu wetu kutuma private numbers kwa watu ambao tunataka kwenda kuwateka au kuwafanya matukio. Wanapata wasiwasi sana, wanapoteza mwelekeo. Sikujua kama binti atakuwa jasiri kiasi hiki. Nilijua pengine atajificha, lakini haikuwa hivyo, ikawa tofauti. Akaitumia ile nafasi ndogo aliyokuwa nayo kwa ajili ya kuwapa taarifa ndugu zake. Kweli nilikosea, kweli meseji ndio chanzo. Nisamehe sana mkuu, nisamehe tena.
Hongera sana Bwana OCS, hakika umefanya mapinduzi makubwa sana. Umetusaidia sana sisi wanawake wanyonge. Hakika umetutendea miujiza na kupa pongezi zako, hongera zako, umeamua kutusaidia. Maana tulikuwa tukipeleka taarifa hizi kwenye usalama, lakini wapi? Na bado wanatugeukia sisi, wanaanza kutusema sisi vibaya. Lakini umekuja kufanya maajabu yako. Hakika wewe ni wa kipekee, unastahili kupewa zawadi yako. Umetusaidia sana jamani, yaani umefanya mapinduzi makubwa sana pale chuoni. Tumekupenda bure Bwana OCS. Uko vizuri. Mwenyezi Mungu akubariki kwenye kazi yako na akuongoze pia na akusimamie.
Lakini pongezi inabidi zije kwenu pia. Mmeweza kujitahidi kadri ya uwezo wenu. Unajua mlivyofanya utaratibu wa kwanza kusambaza ile SMS ya vitisho ilikuwa ni nguzo kubwa sana. Unajua viongozi wazuri bado hawajaisha, maaskari wazuri bado hawajaisha, japo wabaya ni wengi sana, lakini inategemeana pia na msaada kwa jamii inayotuzunguka. Mfano, msaada wa wananchi, na wananchi wakishirikiana vizuri kufichua uovu ulioko majumbani, kufichua uovu ulioko mavyuoni, mambo mengi sana yatakaa wazi, watu watakuwa huru kwa kipindi kirefu sana na mambo yataenda vizuri.
Ni kweli kabisa, na sisi tukitoa ushirikiano kwa viongozi tunaweza tukafanikisha, lakini lazima tuwe na mtu shupavu na askari asiyependa rushwa kama wewe. Tofauti na hapo ni kwenda kujicholesha tu na kufanya yule mtu anayekufanyia ubaya akuchukie zaidi na kufanyia mambo mabaya zaidi, kwa sababu anakuwa ameshajua umeenda kumshtaki. Lakini tulikuwa na kiongozi kama wewe, jana angekuwepo viongozi wengi kama wewe wasiopenda rushwa, hakika tungefika mbali, tungefika mbali sana. Hasa sisi malengo yetu yangetimia. Wewe ni wa kipekee sana.
Ni kweli kabisa, japo tunapitia changamoto kubwa sana. Unajua, unapokuwa kinyume na wahalifu, unapokuwa kinyume na watu wabaya, watakupinga kwa asilimia kubwa sana, tena kwa 100%. Mpaka sasa nashambuliwa sana. Kuna watu wengi wananitishia, watu wengi wananisakama kwa sababu mara nyingi sipendi kupokea rushwa zao. Lakini mimi nasema nitasimamia haki, nitakaa kwenye haki, nitasimamia sheria, nitatenda haki kwa wanyonge, na ndio wajibu wangu. Sioni kama kuna kitu kitabadilika kwangu. Nashukuru pia kwa pongezi hizo, lakini nashukuru kwa pongezi zenu pia.
Hata mimi niliongea naye pia, lakini inavyoonekana kwa sasa Kazola ni mnyonge sana. Ni mnyonge kwa sababu ya tukio hili linaloendelea kwenye familia yenu. Anasema kwamba mama anahitaji kuondoka hapa nyumbani na chanzo ni baba. Kwa kweli baba tangu ameungana na Juma, sawa, ana matatizo yake ya muda mrefu, lakini matatizo ndo yameongezeka zaidi. Na niliwakuta wakiongea, lakini sikubahatika kuongea na babake na Kazola. Nilivyofika tu baada ya kuwa tunaanza kusalimiana na kuongea na Juma, basi baba Kazola akaondoka. Hakutaka hata kunitolea salamu, akaondoka zake. Nilijua tu wazi, bila shaka watu wale walikuwa wakijadili mambo haya haya. Nilijisikia vibaya sana kwa sababu hata mimi amenitokea na mimi anaendelea kwenye familia yangu hayo hayo. Hakuna maelewano mazuri baina yangu na Juma.
Lazima mume wangu apitie unyonge wote huo, kwa sababu mamake anaondoka na nampenda sana mamake. Hata mimi pia nampenda sana mamake Kazola.
Yaani mamake Kazola jamani, ni mtu wa tofauti sana. Hana kinyongo na mtu, hana hiana, ananipenda sana mimi. Ufikiri hata nilivyokuwa nimepata matatizo, watu wengine walikuwa wananibeza, wananicheka, lakini alisimama kidedea na mimi, alinitetea. Hakuwahi kunikatisha tamaa hata siku moja. Nilivyokuwa mimi nimeshakata tamaa, lakini yeye alinipa moyo. Yaani ni mama asiyekuwa na matatizo kabisa. Ni mama asiyejua kumsema mtu vibaya. Yupo vizuri sana mama mkwe wangu. Hata mimi naumia sana kuondoka, japo bado hajaondoka, lakini ana dhamira ya kuondoka. Ndio maana mume wangu yuko mnyonge.
Sofia, kama nitakuwa nimeingilia maamuzi ya familia yako, familia yenu wewe na Kazola, mtanisamehe, lakini mimi nilitaka nidokeze neno. Mwambie Kazola asimame imara. Ikiwezekana hata kama ataamua kumhamisha huyu mzee, amhamishe tu, amtafutie nyumba nyingine, kama ni ya kupanga au kumnunulia. Lakini kwa hali iliyopo kwa sasa, yule mzee sio mtu wa kumnunulia nyumba haraka haraka. Ampeleke kwanza akapange, amtafutie nyumba ya kupanga, aishi huko, amwone mwenendo wa tabia zake. Maana ukisema mnunulie nyumba, kesho yake tu anaiuza. Mimi naona hauwezi ukaruhusu, wala nyie hamwezi mkaruhusu mama atoke hapa kwa ajili ya baba Kazola. Basi bora baba Kazola aende, msiogope lawama, lakini mama abaki. Ni ushauri wangu na maoni yangu. Lakini
Mama, bila shaka unanipenda sana mimi, na mimi ndio mwanao wa pekee mama. Naamini kwamba hautopenda kuona naumia kwa ajili yako, hautopenda kuniona nateseka, napitia wakati mgumu kisa wewe. Ni kweli unataka kuondoka hapa ili uepushe mengi, uepushe mengi baina yako na baba, dhidi yangu, dhidi ya mke wangu Sofia. Lakini mama, acha nikwambie, endapo ukitoka hapa nyumbani ndo utachochea moto zaidi baina yetu. Hatutokuwa na amani tena, hatutokuwa na furaha tena, ni kwa sababu utakuwa umeondoka. Kwa hiyo mama, usijiangalie wewe tu, niangalie mimi, mwangalie na Sofia wangu pia. Basi kama utaamua kuondoka mama, sawa,